Kifo kimo malangoni mwako. Nenda ondoa kifo, muongezee miaka 15. Jaribu kuwaza. Mungu yuko na Hezekia chumbani, lakini hawezi kujifunua kwa Hezekia. Baada ya kusikia maombi ya Hezekia, anamtafuta nabii, anamtuma nabii. Akija nabii, amekuja Bwana. Ukimwona nabii, umemwona Jehova. Maana nabii ni mjumbe atokaye kwa Mungu aliyekuumba. Kanisa la Tanzania tunakwama katika mambo mengi kwa sababu ya mapokeo tuliozoea kwamba Mungu yuko juu mbali na sisi. Lakini Mungu anatumia watu. Jesus Lord. Nisikilize neno la Bwana. Nisikilize neno la Bwana. Mwangalie mtumishi wa Mungu mashuhuri kwenye Biblia, anaitwa Abraham. Kwa miaka mingi, karibu 25, amebeba ahadi haitimii. Anakutana na Mungu kwenye ndoto. Mungu anamwambia Abraham, utapata watoto wengi na utakuwa taifa kubwa. Akiamka mkewe bado tasa. Mungu anamchukua usiku, anamuonyesha nyota, anasema ukiweza kuhesabu nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Akiamka mke wake bado ni tasa. Anampeleka pwani ya bahari, anasema mchanga ulivyo mwingi ukiweza kuhesabu ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Akiamka mkewe tasa. Amekutana na Mungu mara kadhaa, bado muujiza haujaonekana. Siku moja Mungu akajibadilisha akawa watu. Akawa watu. Alipokuwa watu wakaingia kwa Ibrahim. Abraham akasema karibu. Alipoingia muujiza ulitokea, Isaka alizaliwa. Aliwakarimu watu. Sikiliza, ninalo jambo ambalo Mungu amenituma linatendeka kwako hii leo. Sasa turudi kwenye imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna mtu mwenye haki, kuna imani, kuna maisha. Wengi mnataka muishi kwa imani bila haki ya imani. Ndio tatizo la Wakristo wengi. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unasikia mama? Kwa hivyo unapoamini lazima uwe na haki ya kuamini unachoamini. Haki ya kuamini unachoamini. Mwenye haki ataishi kwa imani. Inaonyesha haki. Sio kila mtu anaweza kuishi kwa imani. Ni mwenye haki ndio ambaye imani inamsaidia kuishi kwa imani. Haki ya imani ni nini? Haki ziko nyingi za imani. Haki ya kwanza ni chanzo cha imani. Umeamini, sawa. Huna shaka, sawa. Lakini chanzo cha imani yako ni nini? Nani amekwambia uamini? Kwa sababu imani haifanyi muujiza. Kinachofanya muujiza ni neno ambalo imani imeliamini. Imani ni macho, onyesha kwamba hiki unachotaka kitokee amesema Mungu, na wewe ukiamini imani sawasawa na ushuhuda wa imani, muujiza unaonekana. Kwa hiyo haki ya imani inategemea chanzo cha imani yako. Ndio maana mnapaswa kuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu, kwa sababu wao ndio wanaweza kuleta message, neno kutoka kwa Mungu, na ninyi mkaliamini, ndio matunda yanaanza kuonekana. Jambo la pili, haki. Haki, hebu wote tuseme haki. Niliongea jambo moja Morogoro kwenye mkutano wetu mkubwa wa uponyaji. Nilisema utawala huu wa awamu ya 5 wa nchi yetu ni utawala ambao fursa zake za mafanikio Ajili ya Mungu kuhusu watu ambao Mungu ameamuru utawala huo watawala. Chochote tunachopata sisi kutoka kwenye utawala uliopo juu yetu kinategemea tunastahili nini kwa Mungu. Ndio Mungu ana control mioyo ya wafalme ili tupate stahili yetu kwa Mungu. Hivi mnaelewa ninachosema? Kwa hivyo lazima kanisa likae mkao wa kustahili mema kwa Mungu, ndio Mungu asaidie kuiongoza serikali, kuwapa, kutupatia haki zetu. Huwezi kupata haki ukiwa mwovu, maana mtu mwovu Mungu anatumia mamlaka iliyo juu yako kukuadhibu. Bwana mtaki kusema amen. Ndio maana asubuhi niliongea kitu kimoja, bahati nzuri mama yangu yuko hapa. Niliongea kitu kimoja ambacho kilikuwa kimekuja, sijawahi kukijua, lakini Mungu amenifundisha leo kwamba Mkristo, amen, nitumie neno kanisa, maana Wakristo mimi siwapendi, mimi nalipenda kanisa. Wakristo ni madhehebu, ndio maana hata tunabaguana, lakini kanisa ni umoja wa watu walioamini, ni jumla ya watu waliomwamini Kristo. Kanisa lina wajibu wa kusababisha mafanikio ya taifa. Na watu wengi wamekuwa wanatoa zaka kanisani. Kwa faida wale ambao hamkuwepo asubuhi. Asubuhi nifundishe jambo hili. Wanatoa zaka kanisani. Baada ya kutoa zaka wanaenda kwenye shughuli zao, wanasema hatukubarikiwa. Na wanaona maisha bado magumu hata kama wanamtolea Bwana. Tatizo linakuwa kwamba watu wengi hawaelewi utaratibu wa Mungu aliouweka kuhusu zaka. Zaka inaambatana na kodi. Yesu alimwambia Petro, kachukue fedha baada ya kuvua samaki. Moja lipa kodi yako, moja unilipie na mimi. Na Yesu alisema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Mkristo anayekwepa kodi alafu anatoa zaka hawezi kubarikiwa. Okay, ngoja nikuonyeshe. Unapotoa zaka unafungua mbingu zikumwagie baraka za kiungu. Unapolipa kodi unamlazimisha Mungu kuikontrol mamlaka iliyo juu yako ikuhudumie kwa haki kupitia kodi yako. Kuna mahusiano kabisa ya Mungu na serikali na jamii. Sababu Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza anasema mamlaka zote zilizoko kwa na Mungu. Na anaongeza anasema na hii iliyoko sasa imewekwa na Mungu. Na anasema anayestahili kodi apewe kodi. Mwananchi anayekwepa kodi katika ulimwengu wa roho anajifarakanisha na mafanikio ya kiungu. Why? Ukiugua leo unaenda hospitali Muhimbili pale unaumwa moyo au chochote. Ukiwa wodini unamuomba Mungu, naomba Mungu nisaidie nipone. Mungu anaangalia madawa ambayo yule anatakiwa utibiwe yanatokana na kodi. Je, alikuwa analipa kodi? Kama ulikuwa unakwepa kodi, unataka Kaisari akutibu kwa kodi ya nani? Na kulipa kodi ni agizo la Mungu. Kwa Mungu unapoteza haki ya imani yako. Mungu hawezi kuongoza madaktari kufanyia matibabu yanayotakiwa, kwa sababu una haki ya kutibiwa kwa dawa za walipa kodi wengine na umekwepa kodi. Lakini kama una haki unalipa kodi, Mungu anaangalia haki yako, anawatuma malaika wanakamata madaktari. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushuhuda, anasema Moja Muhimbili, lakini madaktari walikuwa wanakesha kwenye kitanda chao. Wakati huo wapo watu ambao wanalipa fedha ama rushwa watibiwe, lakini hawatibiwi. Yeye hakulipa hata kiasi shilingi moja, na akaniambia, nabii wa Mungu, nataka uniambie jambo hili limetokana na nini? Nikamuuliza, huwa unalipa kodi? Akasema analipa kodi. Nikasema Mungu ameona una haki ya kuhudumiwa na serikali kwa kodi yako, kwa sababu imeandikwa mioyo ya wafalme iko kwenye mkono wa Mungu, na Mungu huiongoza, anaipeleka atakako kama maji. Kwa hivyo Mungu ana control mamlaka za nchi kwa ajili ya wenye haki. Ukienda kuomba kazi mahali popote, unapewa kazi kirahisi kwa sababu ya rekodi yako katika ulimwengu wa roho. Sio kazi ya serikali kujua huyu analipa kodi ama halipi kodi. Ni kazi ya Mungu aliyekuagiza akalipe kodi. Na kama ulipi kodi unaenda kuomba kazi, Mungu hataki kuongeza uovu wako, atazuia, utakosa mafanikio kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu ambaye hana haki ya urithi. Umegoma kusema amina. Punga mkono tu. Okay. Ngoja nikuonyeshe wafalme walivyowahi ongozwa na Mungu kwa ajili ya wenye haki. Mwangalie Daniel. Alipewa cheo cha uwaziri Babeli na mfalme asiyemjua Mungu. Why? Kwa sababu alikuwa na haki. Mwangalie Mordekai. Alikuwa utumwani Babeli, mfalme wa Asuero yuko pale, akina Hamani wanafanya mpango wa kumuua, lakini kwa sababu